Kutoka 2013 serikali ya Jubilee ilitongoza nchi ikiwa imetongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Deputy William Samoei Ruto. Wakatongoza miaka 5. Sasa tena 2017 wako kwa kiti, president akiwa Uhuru, deputy bado mpaka wa sasa ni William Ruto. Lakini wakati tumekaribia siasa, because 2022 is around the corner, sasa story imeanza. Nasikia deputy ameanza kusema yeye atakuwa akitetea wanyonge, yeye ndio atatetea mama mboga, yeye ndio atatetea wale vijana wa bodaboda. Hiyo naenda kuli ya Kamba, kwani mama mboga wameanza kuuza mboga 2021? Kwani vijana wa bodaboda wameanza kuona shida 2021? Hata yeye alituambia wale wajinga walikuweko hawako sasa. Kwa hivyo hata mimi nataka kuambia hata sisi kama jamii ya Wakamba tunakuona. Tunakuona. 2013 haukutuambia wewe unatetea hustler. 2017 haukutuambia hivyo, lakini wakati umeona 2022 imekaribia umeanza hiyo uongo. Sisi tunasema kama Wakenya, ndio Kenya iendelee mbele, lazima tuchague kiongozi, na haijalishi anatoka wapi, lakini kiongozi ambaye atatuunganisha ili tuwe na amani. Na mimi nikiangalia wale viongozi wako kwa kiwanja, wale wanaomba kura ya urais, hata nafikiri hapo hakuna kompe. Yule kiongozi anaweza kutuunganisha, yule kiongozi ni mcha Mungu, yule kiongozi ambaye hana wizi. Juzi amekuwa clear na DCI, ni mmoja tu, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hata Kiswahili ni hivyo hivyo, iko kura na iko kula. Kwa hivyo pengine watu wanakimbia pande ile kwenda kukula. Wakati wa kura mtashangaa Kalonzo akiwa rais wa Kenya wa tano.